Kutoka kwa Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, amesema: man sabbaha Allaha, yoyote atakayemsabihi Allah kwa kumtakasa kwa kusema subhanallah, dubura kulli salatin, mwisho wa kila sala, 33, mara 33. Atakayemsabihi Allah kwa kusema subhanallah mwisho wa kila sala mara 33, wa hamida Allah 33, na akamhimidi Allah kwa kumsifu na kumshukuru kwa kusema alhamdulillah, akasema hivyo 33, mara 33 pia. Wa kabbara Allah 33, na akamkabiri Allah kwa kumtukuza kwa kusema Allahu akbar mara 33. Fatilka 99, hizo kwa pamoja zitakuwa ni 99. 33, 33, 33, jumla ni 99. Waqala tamama almia, na akasema kwa ukamilifu wa 100, yani ukamilishe 100 kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukamilishe mara 100 kwa kuleta dhikri hii, basi mtu huyo malipo yake ghufirat khatayahu, atasamehewa makosa yake na madhambi yake, walau kanat mithla zabadil bahri, hata kama yalikuwa ni mfano wa mapovu ya bahari kwa wingi wake. Walau kanat, hata kama yalikuwa madhambi hayo, mithla zabadil bahri, mfano wa mapovu ya bahari kwa wingi wake. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Wa fi riwayatin ukhra, na imekuja katika riwaya nyingine ya kwamba anna takbira 34, ya kwamba takbira inaletwa mara 34. Kwa hiyo ikiwa takbira mara 34, kwa hiyo tena hutoleta la ilaha illa Allah ya kukamilisha 100, kwa sababu zitakuwa tayari zimeshatimia 100. Mufradatul hadithi, maneno yaliyomo katika hadithi hii tunaona dubura kulli salatin, mwisho wa kila sala, na tumekutana nalo mara nyingi neno hili dubur kulli sala. Nayo huwa min kulli shay'in aqibuhu wa muakhiruhu, ni mwisho wa kila kitu, ni mwisho wa kila kitu. Tukisema duburul bait, kwa maana ni mwisho au nyuma ya ile nyumba, duburul masjid, nyuma ya ule msikiti na kadhalika. Kwa hiyo duburu as-salah, mwisho wa sala, yani ni mwisho wake. Subhanallah, neno subhanallah ismu masdar, ni jina hili la masdar la chimbuko, mansubun bifi'lin mahdhufin, limetiwa fatha kwa kitendo ambacho kimeondoshwa. Ni mambo ya kinahau hayo sasa, yani imetiwa fatha subhanallah kwa sababu jina lolote katika Kiarabu likiwa peke yake basi linakuwa lina dhumma mwisho wake, linakuwa ni marfu. Kwa hiyo hapo asili yake ilikuwa subhanallah, subhanu Allah, sawa. Sasa kwa nini limetiwa fatha? Ndo anasema bifi'lin mahdhufin, kwa kitendo ambacho kimeondoshwa. Takdiruhu, kukadiria kwake ni kusema sabbahtu llaha, yani nimemsabihi Allah. Sabbahtu llaha subhana, nimemsabihi Allah kwa utakasifu, sawa. Wala yustamalu ghaliban illa mudhafan, haitumiwi mara nyingi hii subhana isipokuwa kwa kuiegemeza kwenye jina. Lafdhul jalala ni kuitegemeza kwa subhanallah. Husemi tu hivi subhan ukasita hapo, bali inatakiwa kwamba uliegemeze.
Walmasdaru, na chimbuko la neno hili ni tasbih. Sawa, Na chimbuko lake ni tasbih, yani kumsabih Allah. Wa huwa tanzih, na maana yake ni kutakasa. Tasbih maana yake ni tanzih, yani kutakasa. Wa huwa at-takhliyatu allati takunu muqaddima ala alhamdi, na hii ndiyo utakaso na usafishaji unaotangulia kabla ya kusifu. Yani kabla ya kumsifu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwanza unamtakasa kutokana na kila aina ya mapungufu na dosari. Ndio anasema kwamba at-takhliyatu qabla at-tahliya, kutakasa kabla ya kupamba. Inatakiwa kwamba kitu kwanza ukisafishe alafu tena ndo ukipambe, sio tena kwanza unapamba alafu tena baadaye unakuja kusafisha, inakuwa kinyume nyume. Kwa hiyo ndo kama hapa subhanallah walhamdulillah, kwanza unamtakasa Allah alafu tena una msifu. Sawa eh? Tayib. Hamidallah alhamdu, umemsifu Allah kwa sifa. Huwa thanau ala Allah, ni ile kummiminia sifa Mwenyezi Mungu, bisifati alkamali alwujudiyya, kwa sifa za ukamilifu ambazo zipo kabisa. Baada tanzihihi an sifati an-naqs as-salbiyya, baada ya kumtakasa kutokana na zile sifa za mapungufu ambazo zinapingwa. Neno la ilaha illa Allah ni kalimatu at-tauhid hiyo. Wa hadhihi aljumlatu hiya afdalu dhikri, na sentence hii la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ndiyo sentence iliyokuwa ni bora zaidi katika dhikri. Falimanu la yasihu illa biha, imani ya mtu haisihi isipokuwa kwa dhikri hii, hii kalimatu tauhid. Kwa maana mtu hawezi kuwa muislamu bila ya kusema la ilaha illa Allah. Wa hiya kalimatu likhlas, nalo ndilo neno la utakaso, kwa maana kila kitu unakifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ibada zote unamfanyia yeye. Lahul mulku, ufalme ni wake, yani almutlaq, ufalme wa ujumla kabisa, alhaqiqi addaim, wa uhakika na wenye kudumu. Alladhi la intihaa liwujudihi, ufalme ambao hauna mwisho uwepo wake. Thabitun lahu la lighairihi, ni wenye kuthubutu kwake yeye, si kwa mwinginewe mwingine yoyote. Kama yadullu ala dhalika taqdimu aljari wal majrur, hii kutanguliza jar wa majrur lahu inamaanisha kitu hicho ni makhsusi kwake yeye. Ilikuwa inaweza kusemwa almulku lahu, ufalme ni wake, lakini ilivyotangulizwa lahul mulku, wake yeye tu huo ufalme, manake hiyo ni takhsis, kuhusisha huo ufalme kwamba ni wake yeye tu. Lahul hamdu, sifa ni zake. Alhamdu huwa alwasfu biljamil, ni ile kumsifia mambo mazuri, ala qasdi ta'dhim, kwa makusudio ya kuadhimisha na kutukuza. Allahu akbar, yani Mwenyezi Mungu mkubwa zaidi, yani ajallu wa a'dhamu min kulli ma adahu, ni mtukufu na ni bora zaidi na ni mtukufu zaidi kuliko kitu chengine chochote. Wa hudhifa alma'mulu litamim, na imeondoshwa hapa yule maamul kwa ajili ya kujumuisha. Yani ukijiuliza Allah ni mkubwa zaidi kuliko nini? Haikutajwa kwa ajili ya kujumuisha kila kitu. Mwenyezi Mungu ni mkubwa min kulli shay'in, kuliko kila kitu. Sawa eh? Na zabad al-bahr bifathataini, kwa fatha mbili zabad raghwatuhu inda haijanihi, ni yale mapovu yake wakati bahari inapopiga mawimbi pale. Bahari inapopiga mawimbi basi hutokeza mapovu pale. Sawa eh? Kwa hiyo ndiyo yale yanayokusudiwa, yani fil kathra, yani hiyo ni mfano wa kufananisha hayo madhambi na haya mapovu ya bahari kwa wingi wake. Qala Ibn Hajar, amesema Ibn Hajar, huwa kinayatun anil mubalaghati fil kathra, hii ni kinaya ya kupitiliza maelezo katika wingi. Yani Ni kinaya kwa maana unapitiliza mpaka katika yale maelezo, kuonesha kwamba hata kama yakiwa kama hivyo, pengine madhambi yasifikie hata hivyo, lakini ile ni mfano wa kwamba hata yakifikia hivyo basi yatasamehewa. Sawa, eh? Kama mtu ukimwambia kwamba njoo hapa asubuhi mapema, kabla hujanywa chai, sawa. Inawezekana baada ya alfajiri tu akanywa chai akaja na ikawa mapema, lakini kwa nini umemwambia kabla hujanywa chai? Yani kuonesha ile kupitiliza mpaka kwamba unakusudia iwe mapema sana, sio kwamba asinywe chai, unakusudia kwamba iwe mapema sana, ndo mubalagha huo, yani kupitiliza maelezo katika kutaja kitu. Sawa, eh? Tayib, ma yukhadhu min alhadithi. Sasa tuangalie mafunzo tunayoyapata katika hadithi yetu hii. Tunajifunza istihbabu hadha dhikri ba'da as-salawati al-khams al-maktuba, kwamba zinasuniwa kuletwa dhikri hizi baada ya kila sala ya fardhi. Kila baada ya sala ya fardhi inasuniwa tulete dhikri hizi. Subhanallah mara 33, alhamdulillah hivyo hivyo, Allahu akbar hivyo hivyo. Qala fi Fath al-Bari, imekuja katika Fath al-Bari sharhu Sahih al-Bukhari cha Ibn Hajar ambaye ametunga hii Bulughul Maram, yeye ndo aliosherehesha hiyo Sahih al-Bukhari. Amesema hamalahu aktharu al-ulamai ala al-fardhi, wameichukua maulama wengi zaidi dhikri hii katika zile swala za fardhi tu. Sawa, zile swala za fardhi tu ndo mwisho wake utaleta hizi dhikri, sio swala za sunna. Kwa hiyo ukishamaliza swala za sunna huleti dhikri hizi, lakini ukimaliza fardhi ndo utaleta dhikri hizi.